ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أيها الناس، أوصيكم وإياي بتقوى الله. قال الله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. وقيل: ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أعطاني دخل الجنة ومن أعصاني فقد أبى. Ndugu Waislamu, mwanzo kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametukusanya mahali kama hapa, ambaye ametujalia neema nyingi. Yeye mwenyewe akatuambia, wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha, laiti sisi Waislamu tutaanza kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu moja mbili, basi hatuwezi tukazimaliza. Inabidi tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jamani, kulengamana na muda vile ulivyokwenda, na I think everybody, kila mmoja yuko na ile programu kubwa. Kiingia tu pale mlangoni, kuna ile programu ambayo kwamba itapeleka katika hafla hii. Natumai kila mmoja yuko nayo, lakini mimi nataka kuwajulisha tu kwa ufupi wageni ambao kwamba tuko nao, wazazi wa Takaungu, kina baba, kina mama, masheke wetu waliotulea na vile vile majirani. Naomba mniruhusu kidogo tu niwatambulishe wageni wetu ambao kwamba tuko nao, ambao kwamba wametoka masafa marefu. Mwanzo kabisa tuko na mgeni wetu mheshimiwa akiwa ni Sheikh Yusuf Abdi ambaye yuko pale katika I table ile. Yeye katika hafla yetu hii ndiye mgeni wetu mheshimiwa. Kuna vitu ambavyo kwamba yeye anavishughulikia pia. Yeye ni dai, ni miongoni mwa madai ambaye ni mkubwa Kenya na Afrika Mashariki. Yeye ni dai katika Kenya na Afrika Mashariki. Ukisoma katika usuli dawa, min arkanu dawa, kuna ile dai. Ushekhe mashallah amechukua ile nguzo ya kwanza kuwalingania watu. Mungu amhifadhi na mbariki. Vile vile ushekhe ni mkurugenzi mkuu wa Sheikh Yusuf Consultants. Kuna hilo shirika yeye mashallah, yeye pia yuko hapo.
Vile vile pia ni mshauri mambo ya ndoa kupitia shirika lake, zile kesi za ndoa, mgongano wa ndoa, yeye mashallah amebobea vizuri sana. Kwa hivyo hiyo ndio taarifa yake kwa ufupi. Alafu tuko na mgeni Ahmed Asman, pia ni mgeni wetu, yuko pale, ni mkurugenzi mkuu kampuni ya Asman. Alafu pia vile vile mtangazaji maketa wa masoko ya kampuni, huyu Sheikh Ahmed Asman. Tuko na mgeni mwingine vile vile katika meza ile, Samatar Kuleid. Sheikh ni mmoja wa waanzilishi wa shirika la mayatima ambalo linaitwa Mama Ibado. Masala mayatima, huyu bwana mashallah, yeye ndio mahali pake hapa. Alafu tuko na mgeni mwingine pale, Salim Mahmud, ambaye ni mwenyekiti wa chama cha mawakili wa Kiislamu nchini Kenya. Wale mawakili wa Kiislamu wote hapa nchini Kenya, yeye ndiye mwenyekiti, ndiye chamani pale. Pia ameshiriki katika kesi za kusaidia jamii, zile kesi za jamii yeye pia amesaidia. Kwa hivyo kuwa uko na tatizo pale kuhusu masala ya kesi, mashallah bwana amezama katika pati hiyo. Namba 5 tuko na Fatima Bakthir. Tuko na mama yetu Fatima pale, ni mkurugenzi mkuu wa shirika la Alwalidaini iliyoko sehemu za Msambweni kule Kwale County. Na mashallah, before ufike kule Msambweni kuna sehemu inaitwa Mabungo pale, kuna markazi kubwa inaitwa Walidaini. Natumai pia hii ni miongoni mwa projekti zake. Mungu amhifadhi pia. Vile vile tuko na Dr. Taiba Hatim ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la mazingira almaruf Bolus Taka. Huyu bwana Dr. amezama katika fani hiyo. Vile vile tuko na wageni wengine mawakili Ahmed Omar Salim na Alia Ilhaj. Hawa ni mawakili wanatoka pale Mombasa. Hawa ni wawili wanatoka pale Mombasa. Halafu tuko na mawakili wengine wanatoka kule Nairobi, Saadam Mali, Rajab Shaaban, Farha Fauz na Mohamed Fauz. Hawa ni mawakili ambao kwamba tuko nao hapa na ni wageni wetu wanatoka sehemu ya Nairobi. Vile vile tuko na wageni wengine Abdallah Alhamud, Omar Faraj, Suleiman Ndoro, Muhammad Had, Mohamed Husni, Hussein Sheikh na Mama Jamila Jaizan, Suad Said Mohamed. Hawa pia ni wageni wetu ambao tutakuwa nao katika hafla hii ya leo. Kwa hivyo hao ndio wageni wetu. Alafu vile vile napenda pia kuwakumbusha, tukifika katika masala ya zawadi, ile mpangilio wa zawadi ambazo kwamba ziko pale, pia kuna mpangilio wake ambao kwamba hutatolewa. Hawa wageni wetu, kuna Raudha Alif ambao kwamba ni PP1 na Raudha Ba na Raudha Ba. Wakati wa zawadi ukifika, tuko na Mrs. Alia Ilhaj, yeye atakuwa ndiye anawapatia zawadi wale baby class PP1 na PP2, au seme Raudha Alif au Raudha Ba. Huyu mama ndiye ambaye kwamba atawapatia zawadi, alafu atasaidiwa na Ustadha Fatma upande huu. Alafu katika PP3 na class 1, yule ambaye kwamba atatoa zawadi Suad Muhammad, yeye atawakilisha kutoa zawadi.
Katika PP3 mpaka grade 1. Alafu grade 2 ambapo kwamba ni class 2 mpaka class 3
Achana tu tuingie kwa program moja kwa moja. Achana tu.
kuna Ahmed Asmal, CEO Asmal Media, yeye atatoa hizo zawadi kuanzia class 2 mpaka class 3. Alafu kuna class 4 mpaka class 5 Samatar Gulaid. Fasulu Sadis Mohamed Fauz mpaka awal tani na mutawasitwa ni Dr. Taiba Hatim. Alafu thalith ile klasi ya mwisho ambao kwamba wanachukua shahada ili wajiunge na mara la thanawi, kuna Salimu Mahamud, Chairman Muslim Lawyers Kenya. Alafu vile vile katika Madrasa Futuh tuko na kitengo cha kina mama, kuna na wazee na kina mama pia, lakini wazee wameelemewa, kina mama wakajitolea. Kategori ya kina mama ambaye kwamba atatoa zawadi ni Fatma Baktir, CEO Alwalidaini Center. Hiyo ndiyo summary ya programu yetu kwa ufupi. Inshallah tunakwenda moja kwa moja mpaka katika programu yetu ambayo itaanzwa na Qur'ani na mwanafunzi. Tatuanzia Qur'an mwanafunzi, naye ni Mahmud Muhammad. Sheikh, karibu tusomee Qur'ani. Hizi nyoyo za Waislamu zikisikia Qur'ani huwa zinaathirika sana. Sheikh, uwanja ndio huu.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbus samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir li'ibadatihi hal ta'lamu lahu samiyya. ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا. أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا. فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا. ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا. ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا. وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا. قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا. ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا.
كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا. فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا. أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض، إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات، إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن، وكم أهلكنا قبلهم من قرن، هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waislamu, baada ya hapo Qur'ani iliyosoma tunakwenda moja kwa moja mpaka kwa kalima tarhib, karibisha wageni katika lugha ya Kiarabu. Tutasoma mwanafunzi Khalida Yusuf na watu wa pale kule wajipange baada ya huyu vijana.
Nishikie Ahmed.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi ja'ala al-ilma fi ad-daraini wa ja'alahu asasa kulli shay'in wa 'azzamahu wa sharrafahu likawnihi mahmula fil aw'iyati as-safiyah wal awani an-naqiyah, wa hiya qulubul anbiya'i wal mursalin. Ma min nabiyyin illa wa qad hamalahu fi qalbi fasa'ada bidhalika sa'ada la tadahiha sa'ada. Wassalatu wassalam ala afsahil arabi wa ala alihi wa sahabatihi alladhina matu ala talabil halal wa man tabi'ahum ila yaumil qiyamati wa ba'd. Ayuha ad-duyuf al-a'izza'u min al-ulama wal aba'i wal ummahat, laqad waqaftu ladaykum wa lastu jadidan li sahibi, haythu yaqulu mithalu al-arab likulli
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Aya, kabla ile jeshi letu la madrasa lijafika, nimenong'onezwa kidogo, kuna kitu fulani, kwa hivyo inabidi tuwe na subra. Tuko na historia fupi ya Madrasatul Futuh Takaungu ambayo tunamkaribisha Sheikh Hamisi kwa ufupi atupatie historia ya Madrasatul Futuh kwa ufupi. Lile jeshi liendelee kujipanga, jeshi la wanamaji, Air Force, Kenya Army waendelee kujipanga kule.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa la nakfuruhu wa nu'adi man yakfuruhu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Mgeni wetu wa heshima Ustadh Yusuf, karibu Takaungu. Na kukaribisha Takaungu kwa sura mbili. Kwanza, kuwa mimi siku katika siku nilikuwa pale katika madrasa hii. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametuweka mpaka leo tufika, na sisi tumesimama hapa kuwatazama watoto wetu, wajukuu zetu, mama zetu wengine wako hapa waliokuwa wakituchapa kuhakikisha tunakuja madrasa, dada zetu wakubwa ambao kisha tutazungumzia kidogo na mengi tutakayozungumzia. Ustadhi ameambia nipatia nafasi ndogo, lakini naona atanidhulumu kwa sababu leo ni siku ya Madrasatul Futuh al-Islamia, ili na wenzetu nao wapate hii fursa ya kuweza kutuelewa. Uso wa pili, ya juzi nilikuwa kwa Forodhani pale na sahibi yako mkubwa Baba Ngida, anipa salamu, ananiambia nisalimie sana shekhe. Shekhe ni wa Mtwapa yule, tunkulia pamoja na mzee Athman Khamisi katika tarbia. Sasa Ibrahim Khamis nasoma naye University of Nairobi, klasi kimoja, kisha yeye ndiye alikuwa kwa best man wangu harusini kwangu. Tamam. Kwa hivyo humgeni shekhe, karibu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa kun min as-salihin. Mwenyezi Mungu asema toweni katika kile tulichoruzuku, ili isije siku katika siku mtu akaja akajuta akasema laula ya Rabbi, nilikuwa kuna kitu kidogo ningekitoa hichi kitu kikaweza kuvusha. Kwa madkhali haya, kwa kupitia hapa, kwanza naomba ikiwa mtaweza kusubiria kuweza kujieleza mimi mwanzo, nimeombwa na wa maratibu wa madrasa kuja kuzungumzia historia ya madrasa. Kuzungumzia historia ya madrasa yaanza na sisi tuliosoma hii madrasa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina, kitu cha kwanza alimamaniwa na watu wakamwambia, ya Rasulullah, wewe nabni laka almasjid, tukujengee wapi msikiti wako?
Ma-architects wakawa washakuja wakubwa wakubwa kutaka kuchora ule msikiti, wameonyesha maramani na nini, lakini akasema ibnu li masjid arishan ka arish Musa, kijibanda kidogo kama kibanda cha Nabii Musa. Madrasa ya Futuh al-Islamia ilianza ni kibanda kidogo. Hapa nina listi, poleni ambao sitaweza kuwataja, watanisamehe, lakini ni kujumlisha. Lakini katika kuiasisi madrasa ya Takaungu kuna majina mawili makubwa ya juu, kisha kuna majina mengine yatafuatia. Ustadh Yusuf, Madrasatul Futuh al-Islamia imeanzishwa na wazee wetu, bibi mmoja ambaye akiitwa Mwanamvita na mzee mtu mzima akiitwa Fundi Jimbi. Tutakavyofanya, tutakavyosema, vyovyote tutakavyosema, hatuwezi kuyamaliza, tutakwenda haraka haraka. Lakini bibi Mwanamvita, Mungu amrehemu, amweke pema mahala pema, tuambiwa, maana kwa wakati huo sisi tulikuwa vichokro, wengi hata hatujazaliwa, early 60s, late 50s, kina Daruya ndio walikuwa wajua vizuri. Bibi yule alikuwa kwa na kibengi na akitembea kila Ijumaa kutangiza pesa za kujengea Madrasatul Futuh al-Islamia. Sio ile iliyopitishwa kwa nyuma, ilikuwa ni arish ka arish Musa ndani ya mji. Na mzee Fundi Jimbi naye alikuwa kuna kibengi chake, wakizunguka mijini wakitangiza kuhusu kujenga madrasa mpaka ilipofika hapo. Ili kuwataja haraka haraka, kuna wazee ambao wamepita, kina marehemu Sharif Abdullah bin Hamid ambaye alikuwa ni wanafunzi walimu wa kwanza waliosomesha hapa. Kuna mwalimu Jumaa Maomba, kuna mwalimu Hija ambaye ni mamake Sheikh Juma Amir, ndio walioanza, waliopoteza kina watu wazima wa hapa mji huu Qur'ani, kisha ikashuka mpaka ikafika kwetu. Kuna marehemu Bi Fatma Salim, kuna marehemu Mabiduri, kuna marehemu binti maarufu Takaungu akiitwa binti Muhamadi, kuna wazee kina Mkali wa Sheikh Naji, kuna mzee Said Dobi, kuna mzee Ali Khamis Jagina. Wote hawa walikuwa kwa wazee wetu ambao walikwenda mbio na wenzao wengi katika kulianzisha hili. Kisha baada yake kukaja wanafunzi wakubwa ambao sasa ni maratibu wa hii madrasa, ambao wengine wako hapa. Kuna dadangu pale kubwangu Daruya, kuna Maramla, ndio walikuwa wanafunzi wa wakati huo, kuna dadangu Biabu, kina Khamis Yusuf kama yuko katika hadra, kina Ustadh Bakulu hawa wakaja nyuma yao na timu kina marehemu wanaokumbuka kina Mariam Salim, ikaja hivyo mpaka ikafika kwetu. Kuwafupisha yale maneno. Kwa hivyo tushukuru mpaka hapa tulipofika. Sasa kwa akiba, ili tuone na tija ya yale yaliyofanywa na wale wazee mpaka tukafika hapa leo. Muda wangu umeisha, nitatukua kwa nguvu ustadhi, pole, nidhamu naivunta kidogo. Katika natija zilizotoka hapa tumeweza kutoa wanafunzi wa aina tofauti tofauti. Moja katika wanafunzi ambao tunajivunia leo, mathalan katika kamiti tuna Abdul Rasul ambaye yuko hapa leo, ameweza kushirikiana na wenzake kuweza kulifanikisha hili jambo. Hili jambo Abdurrasul babake tumesoma naye tangu class 1 mpaka 7. Ustadh Ahmad ambaye amesimama hapa ni mudiri wa madrasa hii. Nikija kuzungumza, tukija katika madrasa tukizungumza, Ahmad alikuwa kama vile na wenzake ambao wako hapa. Ustadh Muhammad ndio, hebu tokeza kidogo Sheikh. Leo ikiwa Takaungu yaweza kujifakhiri, twajifakhiri kwa vijana hawa, kwa sababu kila ambavyo utakitaja katika hukul za elimu, hawa vijana wamemakinika. Tuna madrasa 6 hapa mjini. Madrasa zote zafundishwa na wanafunzi wa kutoka Madrasatul Futuh al-Islamia katika Ratidia. Kisha kidogo nitaweka pause, nataka kukufurahisha ustadhi kwa ile mambo yako. Pole Abbas Muhammad Khamis ndio ndio out of protocol kidogo, lakini ustadhi atafurahi na wengine watafurahi. Katika vipawa ambavyo tunavyo hapa Takaungu, watu ambao hawavijui, maajabu tulionao mmoja ni huyu bwana. Hebu fanya ile kazi yako kidogo shaniende.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wahihi wahihi thumma hihi wahi wahi munalli min ad-dunya min an-nas bil jumal ala la ala illa li ala ila bithin ala la ala illa li ala man rahal fakam kam wa kam kam thumma kam kam wa kam wa kam qata'tu al-fayafi wal mahamiha lam amal fakaf wa kif kaf wa kaf bikaffiha wa kafu kafuf wa atqi min kaffiha anhamal ولولا ولولا ثم لولا ولو ولو دنا دار سلمى كنت أول من وصل وعن عن وعن عن ثم عن عن وعن وعن أسائل عنها كل من صار وارتحل. السلام عليكم.
Wa alaykum salam. Hivyo ni katika vitu ambavyo watu wa Takaungu wengine hata hatuvijui, lakini ni vitu ambavyo tunavyo katika vipawa. Kwa hivyo katika kuyafupisha haya maneno, maana ustadhi bado yaendelea, kuna vingi vingine ungevisikia, lakini kafa. Kwa ufupi tu nataka kuzungumzia kuhusu walimu, kisha nitoe fursa hii kwa wengine. Wazazi wa Takaungu tuna jukumu kubwa sisi katika kuwaheshimu na kuwatukuza hawa vijana waliotuendeshea madrasa yetu, na kuanza kuwaheshimu kwanza. Marehemu Ali Hassan Mwinyi amefariki jana, Allah arhamu. Nilipokuwa form 3 nasikiza kwenye redio, nilimsikia akisema maneno mawili. Alisema innal muallima, maneno amekuwa akizungumza katika ile innal muallima wat-tabiba kilahuma la yansahani idha ma lam yukrama, mwalimu na tabibu hawawezi kupatikana faida zao ikiwa hawataheshimiwa. Hawa vijana tungawaona ni wadogo, kazi wanaoifanya ni kubwa, lakini mitihani wanaoipitia ni mingi. Moja katika mitihani wanaopitia hawa wanangu walimu wa madrasa ya Takaungu ni mshahara wao ni katika mishahara midogo zaidi duniani. Sisemi Kenya. Sisi tujifakhiri. Kwa ufupi, pole sana, na watetea wanangu, kuna leo na kesho. Sisi tujifakhiri kwa kila kitu, tunafanya mambo ya fakhri mengi, lakini tunataka watoto wetu wasome. Tumesikia Qur'ani inavyosoma, tumemsikia Abbas alivyosoma. Wale vijana ni vituko, wengine hawa waliokaa hapo walivyojidogo, lakini tuwagumu katika kuwalipa mishahara. Kuwatetea, nasema walimu hawakopi, wakikopa walipeni. Ualimu haulipi, kusomesha si utani.
Wana mishahara ipi hata wawe na makini? Kia pesa hamuwapi, mwataka wafanye nini? Kwa hivyo nawaomba kumalizia, nafunga kitabu ustadha, au usije, subiri. Hao walimu wetu sasa wamefika stage mpaka kama ambao waomba. Kuna mshairi mmoja aitwa Al-Hutai'a, alikijulikana sana yeye katika kugoana goana, lakini alitoa shairi moja akasema, ni shairi refu nitalifupisha tu, ya mtu ambaye ni fakiri, ni ana matatizo chungu nzima yamemkabili, kisha katika matatizo yale akajiliwa na mgeni. Asema watawi thalathin asibil batni murmilin bibaidaa lam yuraf min sharasatiha nu'ma raa shabahan min wasati adh-dhalami fara'ahu falamma bada dhayfan ihyarra wahtamma faqala ibnuhu lamma ra'ahu bihairatin aya abati idhbahni wayassir lahu tu'ma farawa qalilan thumma ahjama burhatan wa in lam yadhbah fatahu faqad hamma. Huyu bwana alijiliwa na mgeni, hana kitu. Alipofika yule mgeni asema, ya Rabbi, nitamfanya nini? Mtoto wake akatoka akamwambia, baba, mtinde mimi umtengezee chakula huyu. Yule baba asema, wow, what an idea. Kisha ahjama burhatan, akagutuka asema, fa in lam yadhbah fatahu, hata kama hakumtinda yule mwanawe, faqad hamma, lakini ile hamu ilimuingia kwa tunaweza kumtinda huyu mtoto akamtengenezea chakula mgeni wetu. Kisha akaomba Mungu, aya rabbahu, e Mola wangu, dhaifun bila qira, na mgeni na sina cha kumpikia, bihakika, kwa haki yako ewe Mwenyezi Mungu, la tahrimuhu lailata lahma, leo usimfanye akalala na njaa huyu mgeni. Kwa hivyo hapo tulipofika nasi twawaombea hawa watoto. Tukitoka hapa tusisherehekee kutoa zawadi, lakini tusiwaharamishe hawa watoto kuwabadilisha maisha yao nao wakawa mazuri. Kuna ambao ninawauliza kuhusu kuoa wameshindwa kwa sababu hali ni ngumu. Imebaki yule bwana mmoja aliyeoa mke ambaye naambiwa na yashiriwa kila sehemu kuwa wakati mkwishi. Mwisho bwana mmoja alitaka bibi amwambia mumewe, wewe na mimi tutaingia peponi mume wangu sisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule mume alikuwa ni mbaya sana wa sura, na ule mke alikuwa ni mzuri sana chuma. Akamwambia, utita mithli fashakarta wabulita bimithlika fasabarta, wewe unaozwa mtu kama mimi ukashukuru, na mimi nikapatiwa mtihani ya kuishi na kama wewe ukasubiri. Kwa hivyo hawa watoto wasubiri, tuwafanyie ambalo litawafanyia maisha ya sahali. Wa hadha, assalamu alaikum.
Haya ni historia fupi hiyo, ndefu iko vipi? Haya, paredi jeshi na bashir.
نحن جيش تلاميذ المسلمين من مدرسة الفتوح إسلامية. نحن جيش تلاميذ المسلمين من مدرسة الفتوح إسلامية. نحن جيش تلاميذ المسلمين من مدرسة الفتوح إسلامية. كيف؟ قال باي سيديكو، قال باي سيديكو، منذ أديكم انزل، منذ أديكم انزل مغرب. قال باي أسديكو.
Jamani, hilo ni jeshi letu la pale Madrasa al-Futuh. Ukifika pale madrasa, jeshi ndilo hilo. Komanda anaelekea kumchukua mgeni wa heshima pale ili akuje naye akague jeshi.
بإذن الله يشرفني الآن أن أدعو بكل توضيح والاحترام ضيف الشرف لموقر لحضوره والتفقيد الشريف، فليتفضل مشكورا.
Komanda wetu wa pale Madrasatul Futuh, mzazi ukija pale kuja vizuri, kuja vizuri, jeshi ndilo hilo. Mgeni wetu anakagua jeshi, anakagua jeshi. Takbiri pale wazee. Jeshi ndilo hilo. Air Force wako hapo, jeshi la maji liko hapo, wale wa mipakani Kenya Army wako hapo. Wafutuhi lakini sije kanipeleka nikagongia mlango. Takbir. Haya, hali ni kama hizo. Masomo tuko nayo, riadha tuko nayo, tuko na waziri wa michezo pale Futuh.
Allahu Rabbul Izza, hab lana al-ula wal barakati, waj'al al-haqqu lana bifahu, linaisha bil huquq wa amani wal hurriya, li layli farhi wal hadara. Allahu Rabbul Izza, hab lana al-ula wal barakati, waj'al al-haqqu lana bifahu, linaisha bil huquq wa amani wal hurriya, li layli farhi wal hadara.
Azidi. As'adallahu sabahakum wa nawwara qulubakum wa razaqakum sa'adatu waridha wal afia.
Letu hilo wazazi mlione vizuri sana, na kariri kwa wazazi.
Qala bai asidiaku, qala bai asidiaku, qasat asidiaku, yamin yasar, yamin yasar, istamir. Balila balila balila, wahid wahid, اثنين اثنين, balila faiz.
Futuhi umuna haq wal wasaf, futuhi umuna haq wal wasaf, mawridu ma sa'id jahab, mawridu ma sa'id jahab, waila al-umina khair wal wasaf, waila al-umina khair wal wasaf.
Wala sab futuhi ummuna wala sab mawriduna sa'il dhahab, mawriduna sa'il dhahab, wala lumina haq wala sab, wala lumina haq wala sab. Balila shimal, balila balila kif. Qala bai asidiaku, qala bai asidiaku, qasat asidiaku, istarih istaid istarih istaid, ibda. Qala bai asidiaku, qala bai asidiaku, ijlis sasta mondo mondo enze. Qala bai asidiaku, maghrib. Qala bai.
Allah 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 Allah, ma lana al-maula siwa Allah, kullama naditu ya ma lana al-maula siwa Allah. Allah Allah Allah, ma lana al-maula siwa Allah, kullama naditu ya ma lana al-maula siwa Allah. Tala al-badru
الوداع وجب الشكر علينا من داع إلا لله.
طلع البدر علينا بثنيات الوداع وجب الشكر علينا من دام النسدا. Asidi yaku Janub. Qala bai asidi yaku Mashriq. Qala bai asidi yaku Shimal. Qala bai asidi yaku. Qala bai asidi yaku Maghrib. Janub. Yamin. Yasar. Yamin. Yasar. Istamir. Balilat. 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 Hayya nadhhab.
نمشي إلى الجهاد ولا نترهب، هيا بنا هيا.
Baada ya paredi yetu, jeshi letu hilo limetoka. Tuko na almadatul fiqh kaifiyatu salati ikiongozwa na Muhammad Yusuf Muhammad Suleiman Raudhu Alif Alif. Karibuni vijana, mtuonyeshe watu wanaswali vipi. Kuna watu wazima kule misikitini wafanya vioja na majanga kabisa. Angalia huko. Ile
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi qail inna salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta. Nahnu tullab min rawd alif waqafna amamakum linulqiya ilaykum shay'an min kayfiyati salati. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran jazila. Mungu awalinde awahifadhi na vituko vya kidunia. Ukitaka mwadhini njoo pale Futui, ukitaka imamu njoo pale Futui, wataka mwadhini unakwenda Kirinyaga kule unapata nini? Na mwadhini tuko nao pale na imamu tuko nao pale. Haya, baada ya hapo tuko na An-Nashid ya Raudhaba PP2 ikisomwa na Ramadhan Chai, Yusuf Suleiman, Zainab Hamisi. Karibuni sana. Tuangalie kwa wageni wetu huku, tuangalie huku. Ile ilikuwa ni swala, lakini sasa tunaangalia huku.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, nahnu tullabu min Raudhaba waqafna amamakum liyulqi ilaykum shay'an min madatul arshi. Mata nusalli salawat al-atiya, ni wakati gani tunasali sala zifuatazo? Salatu Jumaa, sala ya Ijumaa. Nusalli salata Jumaa, tunasali sala ya Ijumaa. Wakati dhuhuri, wakati wa dhuhuri, yaumul Jumaa, siku ya Ijumaa. Salatu Idul Fitr, sala ya Idul Fitr, sababu yaumul awwal, asubuhi ya siku ya kwanza, min shahri Shawwal, katika mwezi wa Shawwal. Salatu istisqai, sala kuomba mvua. Nusalli salata istisqai, tunasali sala kuomba mvua. Wakati jadbi, wakati wa ukame. Ana insanu li iksar amliku daman nafsu was bilanfi ashumu wadda biyadi almisu wajha jadda biainani ala al-ala takhfiqu fi ilmi wasalam biaini ala al-ala takhfiqu fi ilmi wasalam bi'udhunaini asma'u عصفور وهو يعلق فوق الدور بلسانه يتلول ألوى وبهذا اسمه يصبح أهوى. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran jazila. Mwenyezi Mungu awahifadhi, awalinde na vituko vya kidunia na ghasia za kidunia. Baada ya hapo, Waislamu tunasonga mbele na inayosomwa na Fatma Khamis na Amini Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ba'd. Nahnu tullabu min madrasatil Futuh Islamiyah Takaungu min Rawdha waqafna amamakum linulqi ilaykum shay'an
Wasmi Abubakar Yusuf. Wasmi Fatma Hamis Ali. Wasmi Ron Ali. Wasmi Nasra Hasan. Wasmi Hadija Mbarak. Wasmi Fatma Hamis. Wa hadha, assalamu alaikum.
Haya, shukrani jazila. Unaweza kuwa umevaa mavazi lakini majina yake ya Kiarabu yanakusumbua. Nadhani tumefaidika hapo. Baada ya hapo tunakwenda moja kwa moja mpaka anashidi ya mama ikisomwa na Sumaiya Amman, Joha Muhammad na grupu yake. Karibuni hapo.
Bismillahirrahmanirrahim. Ha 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 ha. He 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 he. Pepo ya duniani mama alonizaa kanilea, kanifunza kila jema ya akhera na dunia.
Pepo ya duniani mama alonizaa kanilea, kanifunza kila jema ya akhera na dunia.
Namuombea salama awe na njema afia, na ifikapo hatima vyema kujiondokea.
Namuombea salama awe na njema afia, na ifikapo hatima vyema kujiondokea.
Pepo ya dunia, ya dunia,
pepo pepo ya dunia,
pepo ya dunia ni mama.
Wewe ni pumbao langu niingiapo tabuni, wewe ndiye nuru yangu nipoteapo gizani. Wewe ni pumbao langu niingiapo tabuni, wewe ndiwe nuru yangu nipoteapo gizani.
Nakuombea kwa Mungu asubuhi na jioni,
ubarikiwe mamangu, uwepo ulimwenguni. Nakuombea kwa Mungu asubuhi na jioni, ubarikiwe mamangu, uwepo ulimwenguni.
Pepo ya dunia,
pepo ya dunia,
pepo ya dunia, pepo ya dunia ni mama. Ndiwe penzi, ndiwe hubi, kulikoni kila mtu. Uniitapo habibi, wengine kwangu si kitu.
Ndiwe penzi, ndiwe hubi, kulikoni kila mtu. Uniitapo habibi, wengine kwangu si kitu.
Nami namuomba Rabbi niwe wa wote watu, na ikariri ya Rabbi wakirimu mama zetu.
Nami namuomba Rabbi niye wote watu, na ikariri ya Rabbi wakirimu mama zetu.
Pepo ya dunia,
pepo ya dunia,
pepo ya dunia, pepo ya dunia ni mama. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, pepo ya mama inapatikana hapa duniani. Mama ni muhimu sana, mama ni muhimu. Ummuka ummuka thalathatu marrat, yule sahaba aliyekwenda kule kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jamani, baada ya hapo tunakwenda mbele na hadithi, somo la hadithi likisomwa na Naima Rashid na Wadi Yusuf na Rashma Haj. Madada karibuni, uwanjani wenu, mtusomee vile mlivyo navyo pale Madrasatul Futuhi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahnu talibatu min madrasatul Futuhi Islamia waqafna amamakum linulqiya ilaykum hawla alhadith fi an-nadafa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi.
Uchafu ani tariki, katika njia, fa innahu, hakika kufanya hivyo, laka sadaka, basi ni sadaka. Rawahu Buhariyu, imepokewa na Buhariyu. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie, istanzihu minal bauli, jisafisheni kutokamana na mkojo, fa inna ammatan adhabu kabri minhum, hakika adhabu nyingi za kaburi zinatokamana na mkojo. Rawahu Daraqutniyu, imepokewa na Daraqutniyu. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie, asiwaku, kupiga mswaki, mutahiratu lilfami, ni usafi wa mdomo, mardatu lirabbi, kumridhisha Mwenyezi Mungu. Rawahu Nasaiyu, imepokewa na Nasaiyu. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie, idha jaa ahadukum juma, pindi atakapokuja mmoja wenu siku ya Ijumaa, falyastasil, basi naoge. Rawahu Buhari wa Muslim, imepokewa na Buhari wa Muslim. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya hapo, Waislamu, tunasonga mbele na mada tusira, ambayo somo hili litasomwa kwa lugha tatu: lugha ya Kiarabu, baada dhalika atakuja mfasiri kwa lugha ya Kiswahili, baada dhalika itasomwa katika ile lugha yetu ya Kiamia, lugha ya kinyumbani, ambayo inasomwa na Salma Muhammad, Shaima Muhammad ndiye atakayeanza kutusomea kwa lugha ya Kiarabu. Wale Waarabu tusikilize vizuri, kwa sababu Kiarabu ni kipana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi ja'alana min ahli sunnah, wassalatu wassalam ala man arsala ikmalan lil minna wa ala alihi wa ashabihi alladhina hubbuhum wa ittiba'uhum lana janna. Amma ba'd, ismi Shaima Muhammad min fasl thalith ibtidai, waqaftu amamakum an ulqiya ilaykum shay'an min as-sayra bil-lughati al-arabiyya. Bismillahir rahmanir rahim. Dhat as-sirriya. Bada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bi-dhat as-sirriya lamma nazala alayhi: ya ayyuhal mudaththir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur wa la tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir. Fada ahla baitihi wa man yathiqu bihi min asdiqaihi alladhina ya'taqiduna sidqa da'ahum ila ibadati Allahi wahdahu warrafati bin-nasi wal-ittihad wa tarki al-harb. Waqad bada'a bid-da'wati as-sirriya khawfan min mufaja'ati an-nasi bi'amri lam ya'rifuhu wa lam yasma'uhu bihi. Da'wat al-jahriya. Istamarat da'wat as-sirriya 3 sanawat ajaba fi athnaiha kathira min al-ashraf wal-ma'al. Waqad bada bi كثير الأشراف والمعال. بعد ذلك أمر صلى الله عليه وسلم بالجهر بقوله تعالى: فاصدع بما تؤمر وأعرض Mushrikin. Fasaida ala Safa nada qaumahu, falamma ijtamau qala lahum hal tasaddiqunani fi man ukhbirukum bihi? Qala jami'uhum na'am, ma jarrabna kadhiban mundu nash'atika ila al-an. Wa qala sallallahu alayhi wasallam, anqidhu anfusakum minan nar, inni nadhiru lakum min adhabin shadid. Wa qala ammuhu Abu Lahab, tabba laka ya Muhammad ali hadha jama'atana. Fa anzala Allahu fi haqqihi surat al-Lahab, tabbat yada abi lahabin wa tabba. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Alia Ali kutoka darasa la tatu. Nimesimama mbele yenu kuwasomea somo la Seira kwa lugha ya Kiswahili. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila aina ya sifa nzuri ni za Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kuwa miongoni mwa watu wa Sunna. Rehma na amani kwa yule ambaye ametumiliza na kukamilisha ujumbe na ahli zake na masahaba zake, kuwafuata wao kwetu sisi ni kinga. Ulinganizi wa siri. Alianza Mtume rehma na amani ulinganizi wa siri, na alipomshukia maneno ya Mwenyezi Mungu: ewe uliyejifunika, simama na uonye, na Mola wako mtukuze, na matendo yako yasafishe, na masanamu ya gure, na usitoe ukataka badili, na kwa Mola wako usubiri. Na akalingania nyumbani kwake na wanaomwamini katika marafiki zake na wanaomuunga mkono ukweli wake wote. Na akalingania katika kumwabudu Mwenyezi Mungu pekee na kuwatendea watu wema na kushikamana na kuacha vita. Na hakika alianza kulingania kwa siri kwa kuogopa kushambuliwa na watu kwa jambo ambalo hawalijui na hawajalisikia. Ulinganizi wa waziwazi. Uliendelea ulinganizi wa siri kwa miaka 3. Kati ya hiyo miaka wengi walikubali kati ya watu watukufu na watumwa. Baada ya hapo aliamrishwa Mtume rehma na amani kulingania waziwazi katika maneno ya Mwenyezi Mungu, kutii kwa mnachoamrisha na kushikamana na kuacha na kukaa mbali na washirikina. Na akapanda juu ya mlima Safa na akaita kaumu yake, na alipokusanyika na akasema na kuwaambia, je, mtaniamini kwa yale nitakayowatolea habari? Wote wakasema ndio, wala hatujasikia uongo tangu udogoni mwako mpaka sasa. Na akasema Mtume rehma na amani zimshukie, ziokoeni nafsi zenu kutokana na moto, hakika mimi ni mwonyaji kwenu ninyi kutokana na adhabu kali. Na akasema ammi yake Abu Lahab, umeangamia ewe Muhammad, je, umetukusanya hapa kutuambia jambo hili? Mwenyezi Mungu akateremsha Suratul Lahab, imeangamia mikono miwili ya Abu Lahab na yeye mwenyewe pia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa majina na Farhan Juma, nizembira mbele yenu kwa kuwashomera somo ra Seira kwa lugha ya Kigiriama. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunamshukuru Mulungu kwa kila aina ya sifa mbizo ni za Mulungu ambaye afujalia kukala miongoni mwa watu wa sunna. Rehema na amani kwa yao ambaye atumiliza na kukamilisha ujumbe na ahli za kwakwe na maswahaba ga kwakwe ambao kwa turizao na kwa henzao kwa usisi ni kinga. Ulinganizi wa siri.
Wanza Mtume rehma na amani zimtimire na gariho mtimira maneno ga Mlungu. Uwo ariyejibiningiza ungarara na uonye Mulungu wa kwako umtukuze, maendo ga kwako ugasafishe, na masanamu gahame na Mlungu wo umdarize. Na walinganira atu nyumbani kwakwe na manaomwamini katika marafiki ga kwakwe ambako ganamunga mkono ujera kwakwe. Walinganira katika kumwabudu Mlungu hakeye kuwahendera mema atu kugwirana na kurichaviha. Na ujere wendera ulinganizi wa siri kwa kugoha kushambuliwa ni atu kwa jambo ambalo kamarimanya na kamadzarisikira. Ulinganizi wa waziwazi wenderera ulinganizi wa siri kwa miaka mihahu makubali kahi yayo miaka mihahu kahi anjia atu atukufu na atumwa. Baada ya haho wamrisha Mtume kulinganira kwa waziwazi kwa maneno ga Mlungu. Gatini kwa mrigamrisho na mudzetenga kura kumbalana na shirikina. Na akwera zula mlima Safa na akiai hatuwe. Na mara ukusanyika wanena na kuambira, je, mundanamini mimi kwa gago ndigwarehera habari? Osini makiamba ni vizho la kaudasikira kwako wolongo wosi hangu titeo mhaka dakai. Akinena Mtume rehma na amani zimtimire, zikoleni nafsi za kwenu, hakika mimi ni mwonyaji wa kwenu nini kumbalana na adhabu kali. Akinena babaye muhoho Abu Lahab, yangamia mikono ya Muhammad. Je, kwa jambo riri ndo zafukusanya? Na Mlungu akiteremsha sura ya Lahab, yangamia mikono ya Abu Lahab kwa kumtukiza Mtume rehma na amani zimtimire. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran dada kwa lugha yetu ya Kimijikenda kule Coast Region. Aya. Baada ya hapo tuko na hadithi inayosomwa, hadithi ya fasulu khamis inayosomwa ni Sumeya Aman na Amina Khamis na ile grupu yao.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
نحن طلاب من مدرسة الفتوح الإسلامية، وقفنا أمامكم لنلقي إليكم شيئا من مادة الحديث.
عن أبي مسعود عقبة بن عمرو الأنصاري بدري رضي الله عنه قال، kutoka kwa Abi Mas'ud Uqbah bin Amr al-Ansari Badri, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, inna mimma adraka an-nasu min kalami an-nubuwwati al-ula,
Hakika waliowapata watu katika maneno ya mtume wa kwanza, idha lam tastahi fasna ma shita, kama
utaona haya basi fanya utakalo. Rawahu Bukhari, imepokelewa na Bukhari. Ana Abi Umar wa qila Abi Amr Sufyan bin Abdullah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa babake Amri na akasema babake Amri Sufyan bin Abdullah radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, qultu, nimesema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, qul li fil Islam, sema mimi katika Uislam. Qul la as'al anhu ahadan ghairaka, wala sitauliza mmoja wapo isipokuwa wewe. Qal, sema, qul amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu kisha uwe na msimamo. Rawahu Muslim, imepokelewa na Muslim. Ana Abi Huraira qal, kutoka kwa Abi Huraira amesema,
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie,
asaumu li, saumu ni yangu, wa ana ajzi bihi, na mimi nalipa. Yad'u shahawatahu wa akalahu wa shurbahu min ajli, anaacha matamanio yake kula na kunywa kutoka kwa ajili. Wasaumu junna, na saumu ni kinga. Waliswaimi farhatani, na mwenye kufunga na furaha mbili. Farhatu hina yaftur, furaha wakati wa kufuturu. Wa farhatu hina yalqa Allahi azza wa jalla, na furaha wakati wa kukaa na Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Wala khalufu fami saim, na harufu ya mdomo ya mfungaji, atyabu inda Allahi min rihil misk, ni nzuri kwa Mwenyezi Mungu kuliko harufu ya misk. An Abi bin Malik qal, kutoka kwa Anas ibn Malik amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie,
La hijrata baina muslim,
hakuna kuhura baina ya Waislamu fauka thalatha ayyam, zaidi ya siku tatu, au qala thalatha layali, au amesema zaidi ya siku tatu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, baada ya hapo tuko na kile kikosi cha karate. Karate, fanyeni bidii kule, naona dakika na masaa yanafunga ndoa pale. Mwalimu wa karate fanya bidii huko, dakika zinasonga haraka haraka. Haya, vituko ndivyo hivyo. Hao ni wanafunzi wetu pale Madrasa Futuhi, mbwembwe zote ziko hapo. Haya, hali ni kama hiyo. Karate. Haya, haya, mambo ni kama hayo, hali ni kama hizo. Haya, hao wanafunzi, je, hao walimu wako vipi? Mzazi chunga namba sana ukija pale kituoni. Hao wanafunzi hao wanafunzi, basi kile kibokisi basi nacho kijae pale. Haya, takbir. Haya, haya, huyo anapelekwa. Haya, inaitwa self defense. Patikana huwa na self defense, sio mtu hauna mazoezi yoyote. Ni shekhe lakini mashallah uko na self defense pale, mazoezi kwa wingi. Takbir. Haya, haya, naua kabisa yeye, anakili.
Huyu bwana yuko peke yake na watu watatu, kichochoro fulani hivi amevamiwa yani. Haya, pole pole, kuna feni hapo. Anapambana na watu watatu, lakini anajikaza kabisa. Kuna sauti lakini huzisikii, sauti za kuwa zinaumia. Anasema naumia, naumia. Takbir! Haya, sasa hapo ndipo ulipo na kazi yote sasa. Hapo kuwa makini. Haya, wana steady hao, mkono mkono bila silaha mpaka chini, yani ngumi moja mpaka chini. Sammo Hung huyo au ni nani? Takbir! Ana akili kabisa, imevunja hiyo shingo yeye. Haya, anapima sijui ni damu, sijui ni nini. Haya, baada ya hapo aliyatimi, yule kijana anasema aliyatimi basi. Haya, wanafunzi hao, mwalimu wao bado. Mbwembwe. Msisonge huko kwangu basi mkanimaliza. Naua kabisa yeye.
Haya jamani, extra sasa ndio yuingia.
Haya, mwalimu sasa anaingia huyo. Ona mwalimu wao sasa. Hao walikuwa ni wanafunzi. Naona mambo haya. Mwaona kule jamani? Takbir! Mwalimu wao, na ni mwalimu darasani pia, mzazi ajione hapo ulipo. Huyu aliyevaa nguo nyeusi anayefanya hizo mbwembwe zote ni mwalimu wa karate na ni mwalimu darasani pia. Nyanja zote yeye amebobea, amezama, amekunywa. Darasani yupo. Jamani, feni zinatia wasiwasi. Mwalimu na mwanafunzi huyo, nani atakayemzidi mwenzake? Haya, hakuna kitu. Haya, Ingekuwa ni mimi na wewe, ingekuwa tayari tuko taabani hapo. Takbir! Songeni kule jamani, msije huku kwangu. Haya, magongo sasa. Magongo, feni hizo. Magongo sasa. Takbir! Haya, magongo yote chini sasa. Mkono mkavu. Mkono bila silaha yani. Songeni kule mrudi huku jamani, mwantia wasiwasi. Haya, mpaka chini huko. Mpaka chini. Haya. Anasema nimesalimu amri bwana, sikuwezi tena. Ile boksi mbona sioni hapa, imeenda wapi jamani? Tuna furaha lakini boksi imepotea hapa. Haya, mambo ni kama hayo. Takbir! Haya, hawa wanakuwa wanachukua dakika ndefu sana hawa, sijui ni wakate. Yaani unakuwa mwepesi, sio kuwa mzito, ukipelekwa huko unakwenda kabisa kabisa yani. Na yote kufanya mazoezi kwa wingi. Haya, yule bwana anaenda kule kwa mgeni wa mheshimiwa. Sijui naye anaingia mgeni mheshimiwa afanye kama vile. Haya, takbir! Haya, vijana wetu hao wanajitoa uwanjani baada ya kazi ngumu, kazi nzito, kazi ya ziada. Haya, baada ya hapo sasa tunakwenda moja kwa moja mpaka katika Alyatimi. Kuna kijana ambaye kwamba atatusomea maudhui Alyatimi. Sisi kule nyumbani kama tumeambiwa tuko na yule ofisa amezama katika mambo ya mayatima. Kwa hivyo huu ndio uwanja wake. Kijana haraka haraka, mbona wajivutavuta na sasa yale matumbo yanaunguruma unguruma kule.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waqaftu amamakum liulqiya ilaykum hawla al-yatim. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ja'ala kafalata al-yatim min a'zami qurbati ilayhi, wassalatu wassalam ala man wa'ada kafilu al-yatim bimurafaqatihi fil janna wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd, falyatim huwa man tuwfiya anhu abuhu wa huwa saghirun lam yabligh, wa qad hatha Allahu subhanahu wa ta'ala ala kafalatihi wal qiyamu bi shu'unihi min at-tarbiyati wat-ta'lim wat-tawjih wan-nushi, والقيام بما يحتاج إليه من المأكول والمشروب والملابس والعلاج وغيرها. قال تعالى: يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. وقال تعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين. وجاءت أحاديث كثيرة في فضل كفالة اليتيم والإحسان إليه. فعن سهل بن سعد رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنا وكافل اليتيم في الجنة هكذا، وأشار بالسبابة والوسطى وفرج بينهما. رواه البخاري. قال ابن حجر رحمه الله: قال بطال: حق على من سمع هذا الحديث أن يعمل به ليكون الرفيق النبي صلى الله عليه وسلم في الجنة والمنزلة في الآخرة أفضل من ذلك. وعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل يشكو قسوة قلبه، قال: أتحب أن يلين قلبك وتدرك حاجتك؟ ارحم اليتيم وامسح رأسه وأطعمه من طعامك يلين قلبك وتدرك حاجتك. رواه الطبراني. فالكفالة دواء النفس من الأمراض القلبية من القساوة والكبر والحقد. جعلنا الله من الذين يكفلون الأيتام حتى يرزقنا مرافقة الجنة. وصلى الله على النبي محمد وعلى آله وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, habari ndio hiyo. Ukipewa yatima pale nyumbani, wewe amekuwa kana kwamba ni kijakazi. Akitoka shule wamtuma tayari, akitoka kutuma na kwenda, yani unamfanya kijakazi. Hadha la yajuzu fi shari'ati al-islamiyya. Baada dhalika tuko na mwanafunzi mwingine Abdul Qadir Fauz, haja tusomee ile khutba yake. Abdul Qadir Fauz, uwanja ni wako huu, tusomee khutba. Jamani, natumai hizo khutba zinafahamika. Jibidishe, muda unayoyoma, muda hatuko nao tena.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Khutbatul haflatu limadrasatil futuhil islamiyah. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi sharrafa al-insanu bil ilmi وكرمه وزينه بالتقوى والحلم وعظمه، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي بعثه الله للناس معلما، فكان عليه الصلاة والسلام أشرف الخلق فضلا وكرما وعلما وحلما. مع ذلك أمره المولى أن يستزيد من العلم ويدعو أن زدني علما. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأحبابه. أما بعد، قد وقفت أمامكم أيها السادة النجباء والأماثل الأعزاء لأتلو أمامكم آيات الشكر والامتناع، وأشنف مسامعكم باسم فرائد قصائد التهاني والإرفان لما أسديتموه لنا من جزيل الفضائل وكريم الإحسان، وهل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ وذلك حيث نقلتم أقدامكم الكريمة وشاركتمونا في هذه الحفلة العظيمة تشجيعا للعلم وأهله وتنعيها لقيمه وفضله.
سائل المولى أن يجعلنا جميعا ممن قال فيهم: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وقال أيضا: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وتلبية لأمر أساتذتي ونيابة عن إخواني الطلاب القادمين إليكم من مختلف الجهات، نتقدم بجزيل الشكر لجميع الحاضرين من الرجال والنساء لمشاركتهم معنا في هذا الاحتفال العلمي لمدرسة الفتوح الإسلامية في هذا البلد الكريم. وندعو المولى سبحانه وتعالى أن يبارك لكم ويشرف قدركم ويحفظكم بما حفظ به الذكر وينصركم بما نصر به الرسل ويجزيكم الجزاء الأوفى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran baba. Mwenyezi Mungu akuhifadhi, akulinde na vituko vya kidunia. Nataqaddamu bijazili shukr li jamii alhadirina min arrijali wan nisa'i fi musharakatihim ma'ana fi hadha al-ihtifal limadrasa al-Futuh Islamiyya fi hadha al-balad al-karim. Karibuni sana. Vile vile nimenong'onezwa kitu, wale wageni wetu, ikiwa kuna tatizo lolote wameshikika, vyoo tuko navyo pale, wala si aibu ya kusema mimi nikionekana hapa itakuwaje. Ni jambo la kawaida tu. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, vyoo viko upande ule. Haya, baada ya hapo tuko na hotuba nyingine. Hii hotuba inayokuja sasa ni mzito zaidi, zile furaha zitapotea kwa sababu inazungumzia mauti, ikisomwa na mwanafunzi Mahmud Muhammad. Karibu sana, uwanja ni wako, tusikie mauti huwa yako vipi. Mauti ni mazito, mauti yanavunja ladha. Wafalme wangapi wameacha viti? Mauti yamefanya wanawake wakawa wajane, mauti yamefanya watoto wakawa mayatima. Sitaki kumaliza ladha, mwenyewe ataongea yote.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ajzala ata wa asbagha ni'ma. Alhamdulillahi la yuhmadu haqqan illa Allah, wama bikum min ni'matin famin Allah, wa in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. La mani'a lima a'ta wa la mu'ta lima mana', ألا له الخلق والأمر تبارك الله. الجماد ينطق حاله ويتلو بشكله وحركته ما من إله إلا الله. وعلى آله وصحبه، لا سيما أبا بكر الذي سمته إلا تنصروه فقد نصره الله، وعمر الذي وافق حكمه حكما لولا كتاب من الله، وعثمان الذي نزل عليه إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله، وعلى الذين أحبهم الله ونزل عليهم إنما نطعمكم لوجه الله. أما بعد، فيا عباد الله، فإني أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه فقد فاز المتقون، حيث قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إما موضوعي معكم اليوم سأتكلم حول الموت. أولا، معنى الموت هو خروج الروح من البدن. يقول الله تبارك وتعالى: قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. وإخوة الإيمان، الموت هو فيصل بين هذه الدار ودار القرار، والفاصل بين وقت العمل والجزاء عليه، وهو حد الفارق بين تقديم الزاد وملاقاة جزائه، فلا مجال بعده للتوبة والاستغفار من السيئات، ولا مجال بعده للاستكثار من الحسنات. يقول الله تبارك وتعالى: وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن. فهذه الآية دالت على وجود الموت علينا، ودالت على مجال التوبة. وإخوة الإيمان، الموت سيلقينا. يقول الله تبارك وتعالى: قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. وقال أيضا: أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. وقال الله تبارك وتعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال تعالى: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. وقال الله تبارك وتعالى: إنك ميت وإنهم ميتون. فهذه الآيات كلها دالت على وجود الموت، وأن الموت حق لا شك فيها. وإخوة الإيمان، بعد أن نعرف أن الموت حق، فما المطلوب منا؟ فالمطلوب منا أن نعمل صالحا. يقول الله تبارك وتعالى: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. وقد حث النبي صلى الله عليه وسلم عن ذكر الموت فقال: أكثروا ذكر هادم اللذات، يعني الموت. والموت يأتي بغتة. يقول الله تبارك وتعالى: فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. فكم من إنسان خرج من بيته يقود سيارته فرجع محمولا، وكم من إنسان خرج إلى أهله وقال: هيئوا لي طعاما، فمات ولم يطعمه. يقول الله تبارك وتعالى: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. علينا أن نخشى هذا اليوم، وعلينا أن نستعد للموت. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: أتاني جبريل وقال: يا محمد، عش ما شئت فإنك ميت، واحبب ما شئت فإنك مفارقه، واعمل ما شئت فإنك مجزي به، واعلم أن شرف المؤمن قيامه بالليل وعزه استغناؤه عن الناس. فهذا هو النبي صلى الله عليه وسلم. وما زال جبريل عليه السلام يكلمه حول الموت، وهو خير خلق الله. يقول الشاعر: لو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان النبي صلى الله عليه وسلم حيا باقيا، فما بال أنا وأنت؟ يا ابن آدم، خلقت من تراب، خلقنا من تراب وسنعود تحت التراب. يقول الشاعر: الموت باب وكل الناس داخل، الموت كأس وكل الناس شارب.
يقول علي بن أبي طالب: النفس تبكي على الدنيا وقد علمت أن سلامة فيها ترك ما فيها، لا دار للمرء بعد الموت يسكنها إلا التي كان قبل الموت بانيها، فإن بناها بخير طاب مسكنها، وإن بناها بشر خاب بانيها. أين الملوك التي كانت مسلطنة حتى سقاها بكأس الموت ساقيها؟ أموالنا لذوي الميراث نجمعها، ودورنا لخراب الدهر نبنيها. كم من مدائن في الآفاق قد بنيت، كم من مدائن في الآفاق قد بنيت، كم من مدائن في الآفاق قد بنيت، أمست خرابا ودان الموت دانيها. لكل نفس وإن كانت على وجل من المنية آمال تقويها، فالمرء يبسطها والدهر يقبضها، والنفس تنشرها والموت يطويها. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran jazila. Mungu akuhifadhi, Mungu akulinde. Jamani, hayo ni mauti. Mimi hata siongozi kitu. Nikiongeza kitu utasema haya maji yenu wa kunywa mimi siyataki, nakumbuka yule bibi, yule nyanya, yule nani. Siongozi lolote. Haya, baada ya hapo sasa tuko na utenzi wa madrasa unaotaja Board of Management wa ile bodi yetu pale juu, halafu inataja walimu majukumu yao, mpaka huyo aliyesimama majukumu yake ni yapi, mpaka mwisho kabisa. Naomba tusikilize utenzi na hawa wasichana. Tuko na Hazina Khamis, Rukia Kibwana na Nuru wa Isa, mtoto wa Isa. Karibuni sana madada zangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walioko mbele yenu ni wanafunzi kutoka Madrasatul Futuhi Islamia, wapo tayari kuwasomea utenzi kwa madrasa. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina lako Kudusi tunakuomba nafasi, uzitulize nafusi, utenzi kuanzia. Tujaze nyingi hekima, kuandika na kusoma, utupe nzuri kalima, ndugu wapate sikia. Kisha swala na salamu zende kwa wetu imamu, aongozaye kaumu, mtume wetu nabia. Na ndugu na masahaba, elimu waloibeba, wakasoma wakashika, na walowafuatilia. Kisha mle uwanjani, wenyeji hata wageni, jioni uko nyumbani, kwanza tawasalimia. Karibuni mmefika, wala msiwe na shaka, kwa uwezo warabuka, mazuri twafanyia. Sasa twawapa dhumuni, alowaita ni nini, amewaitia nini, mwito mloitikia. Mumeitwa ni wafunzi, alafu na wanafunzi, wakiwemo na wazazi, chuo kukishabikia. Madrasatul Futuhi asoma itafurahi, elimu ataiwahi ya akhera na dunia. Chuo hiki ni cha zama, miaka mingi ya nyuma, ni wengi waliosoma elimu kujidakia. Ni jua katoka ongo, kutoka changu na changu, ya mjua wake Mungu, dini imeshikilia. Si wazee si vijana, kwa pamoja wapambana, wote washirikiana, elimu kuichangia. Chuo kina kamati ambayo ni madhubuti, wanapanga mikakati, sote twaifurahia. Hailali na kesha, kusudi kuhakikisha kila waliloanzisha mbele linaendelea. Twawapa nyingi pongezi waheshimiwa wazazi, wa Watoto wanawaleta daima tunawapata, pasi hata kutafuta elimu wajipatia. Wanafunzi si waachi, bado mngali wabichi, hilo nyinyi chuo hichi mbali hakitofikia. Hebu kazeni viatu, msome mfae watu, kwenye ule utukutu msije mkaingia. Sasa naongeza ladha, ni wataje manahodha, kina fadha kina madha, mpate kuwasikia. Twawataja kwa isimu, kisha na lake jukumu, kila aliye mwalimu wafuzu hitaambia. Kwanza tunaye mudiri, huyu shehe ni mahiri, hakika yuko tayari chuo kukishikilia. Mwalimu Hamadi Ali kajitolea kwa kweli, madrasa ende mbali kielimu na tabia. Kisha tunaye naibu kama mudiri kaibu, mzazi sipate tabu, kazi atakufanyia. Suleimani Arusha huwezi ukamkosa, atupa nyingi hamasa, chuo akiangalia. Ana jengine jukumu, mushirifu wa nidhamu, hiki kitengo muhimu, shehe kakishikilia. Abdurahmani Amani kwa Arusha ni wa chini, nidhamu aithamini, sote twamkubalia. Ishirafu wa thakafa iletao nyingi sifa, ya hai siyo ya kufa, mwenyewe twatajia. Ni Muhammad Hafidhi, chuo amekipa hadhi, sisi sote tuko radhi, hakika twafurahia. Siasa mwana waidi, naibu wa Muhamedi, anatia tashdidi, ushindi twatakia. Hutenda lisilo budi, alitakalo wadudi, huwezi kulikaidi, vyovyote utaingia. Twalibu mwana Yusufu, chuo anakisafisha, nasi anatung'arisha, usafi twazingatia.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.